Tumpige tena makofi mengi yeye pamoja na ugeni ambao ameambatana nao. Lakini hotuba yangu ningependa iwe fupi sana wala isiwe ndefu sana kwa yafuatayo nayotaka kuyasema. Jambo la kwanza, tukushukuru sana Profesa Janabi, si tu kwa kazi kubwa, lakini kwa namna ambavyo umeendelea kuliandaa taifa kuwa na nguvu kazi inayoweza kuwa na mchango mkubwa katika kutransform taifa letu kesho. Na katika hili umeendelea kuwa mwalimu mzuri wa namna ya maisha ya mwanadamu yanavyopaswa kuwa, ili kuendelea kujizatiti na hasa katika magonjwa mengi yasiyo ya kuambukiza. In connection na hilo, leo tunaye ndugu Victor na kampuni kubwa ya DOCare, lakini na brand ya Softcare, wakiwa wamekuja hapa Muhimbili National Hospital kwa ajili ya kufanya donation ya taulo za watoto. Katika hili maana yake kuna mambo makubwa mawili. La kwanza, wanashiriki katika kuitunza na kuiandaa afya ya mtoto, ambayo mtoto huyo kesho ndiye atakayekuwa kiongozi mwenye mawazo na akili njema inayoweza kutumika kuliongoza taifa na kulibadilisha taifa kuwa taifa lenye maendeleo makubwa pengine kuliko lilivyo sasa. Mara nyingi watu wengi huwa tunapeleka nguvu nyingi ya uwekezaji na hasa kwa watu wazima, na kusahau kwamba msingi mkubwa wa yote huanza kwa mtoto. Wiki moja iliyopita tulikuwa na mkutano kuhusu maandalizi ya uwekezaji mkubwa kwa mtoto Afrika, na ambaye ndiye atakuja kuwa na matunda makubwa kesho katika kubadili mtazamo wa kimaendeleo wa taifa letu. Kwa hiyo niungane na Victor ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hii ya DOCare, lakini na brandi hii kubwa ya Softcare, kwa kutambua kwamba mtoto ni mtu muhimu sana anayepaswa kuandaliwa ili awe zao tunu kwa kesho katika taifa letu. Lakini jambo la pili, msaada huu walioutoa pia una mambo makubwa karibu mawili. La kwanza, kwamba Muhimbili National Hospital mnahudumia watu wengi wenye vipato vya chini, wenye vipato vya kati na wenye vipato vya juu. Sera yetu ya afya kuhusu kumhudumia mtoto imeendelea kusisitiza kwamba watoto chini ya miaka 5 watapata huduma ya afya bure. Lakini philosophical statement pia katika hili hili inakuja pia kujidhihirisha kwamba mimi kama mkuu wa mkoa naweza kuwa na mtoto wa chini ya miaka 5, lakini muuza kitumbua naye akawa na mtoto wa chini ya miaka 5. Mimi kama mkuu wa mkoa, pamoja na sera inayoweza kuwepo pale nitakapostahili kuchangia, lazima nichangie ili fedha nitakazochangia zikamhudumie mtoto mwingine wa zaidi ya miaka 5 ambaye anatoka kwenye kaya maskini. Kwa lugha nyepesi, sera ya taifa ya kutambua mtoto chini ya miaka 5 iligundua wazi kwamba mtoto huyu anapaswa aandaliwe, asiwe disturbed na kadhalika. Lakini nafahamu kwamba watu wengi huwa tunadhani mtoto wa chini ya miaka 5 magonjwa yake yanaweza kuwa pia chini ya miaka 5 kihadhi. Narudia statement yangu kwamba watu wengi huwa tunadhani mtoto chini ya miaka 5 magonjwa yake huwa yanaweza kuwa chini ya miaka 5 kihadhi, kwamba Gharama za matibabu za mtoto mdogo kwa magonjwa yake inaweza kudhaniwa kuwa yanaweza kuwa ni pesa ndogo sana kwa sababu ya uchanga wake. Lakini ni ukweli usiopingika, mtoto anaweza kuwa na magonjwa ya moyo yanayohitaji utaalamu mkubwa. Mtoto pia anaweza kuwa na maradhi mengineyo kama ambavyo ninyi ni wataalamu, yanayohitaji pia fedha nyingi katika kumtibu. Na kwa mantiki hiyo, sekta ya afya ni miongoni mwa sekta ambazo tukiinvest katika siasa tunaweza tukajikuta tunaharibu huduma ya matibabu na sio kufocus katika huduma yenye viwango. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wote na nitoe rai pia kwa wawekezaji kama ndugu yangu Victor kutoka DOCare kwamba tuiunge mkono serikali katika kuinvest katika sekta nyingi, lakini zaidi bila kusahau katika sekta muhimu ya afya, ambayo afya ya mtoto mdogo na mtu mzima ndio msingi mkubwa wa kujivunia na ndio msingi mkubwa wa mtaji wa makuzi ya maendeleo katika taifa letu. Hatuwezi kuwa na maendeleo ya aina yoyote kama tutawekeza kwa watu. Na ndio maana nilianza kwa kumshukuru sana Profesa Janabi. Miezi michache iliyopita tulikuwa na mkutano mkubwa wa Human Capital Forum ambayo marais wa Afrika walikutana kujadili mustakabali mkubwa wa resources ama resource ya mwanadamu, kwamba yes, in Africa we have different natural resources, we have resources ambazo zinaweza zikatumiwa vizuri na watu, lakini the question is, tuna human capital kubwa yenye uwezo kwa namna gani inayoweza kutambua umuhimu na thamani ya resources zingine kuzibadili kuwa katika mfumo mkubwa wa kuleta maendeleo kwa taifa lake. Unaweza kuwa na mtu ukampa fedha nyingi, ana capital tayari ya fedha, lakini usipowekeza katika brain yake, fedha atazibadili kuwa umaskini. Wakati mwingine fedha atazibadili kuwa utajiri na fedha atazibadili kuwa ukwasi. Kwa hiyo nirudie tena kwako ndugu yangu Victor. Jana wakati mmenitembelea ofisini nilisema kwamba kitendo cha mkuu wa mkoa kuwepo kwenye tukio hili, kwa lugha nyepesi, amekushaifanya kazi ya dada yangu balozi wangu Zarina. Nimeshatumika kubrand biashara. Lakini nikasema kwa viwango vya mkuu wa mkoa mimi nisingependa kushiriki kubrandi kwa misaada midogo midogo. Na kwa mantiki hiyo naomba mmiendelee kujitahidi zaidi. Najua mnamiliki viwanda vingine vingi vya tiles, kiwanda cha Typhoid mnamiliki. Sasa mtakaa na Profesa Janabi awape program mbalimbali, mtusaidie katika viwango vipana zaidi. Leo tunatoa misaada hii ya almost milioni 35. Lakini very likely mashine moja tu pengine ya kuhudumia ufanyaji wa operation wa moyo kwa mtoto mdogo ikawa sio not less than even milioni hata 200 au milioni ngapi. Kwa pengine mkesho mkaja na mfumo mzuri tu wa mashine moja ambayo imechangiwa na DOCare, imechangiwa kutokana na brand ya Soft Care, tutajua kabisa kwamba mradi wenu ama donation yenu imekuwa ni kubwa, ni nzuri na ambayo ni tangible kwa taifa letu. Leo hapa yuko Profesa Janabi anasikilizwa nchi nzima. Tukisema tu Profesa Janabi atafute wafuasi wake wamchangie shilingi 1000 moja tu na wale viewers, very likely pengine tukapata ward jipya la hapa Muhimbili. Na leo inawezekana wanaonifuatilia wakasema hebu tumview Bwana Chalamila kwa leo tu, niwe balozi wa misaada mizuri inayogusa watu wazuri kwa uzuri wa upana wa misaada hiyo. Kwa baada ya kusema haya, nihitimishe tu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejikita katika kutransform sekta afya. Kwanza kwa kuwekeza kwenye human capital, kwenye human resource, lakini mbili, kuwekeza kwenye infrastructures ambazo ni physical, Na tatu, kuwekeza kwenye vifaa tiba. Na kama hivyo ndivyo, maana yake hata Muhimbili leo unapoiona ni matokeo ya uwekezaji mkubwa anaoendelea kuufanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo mna misaada hii inamlenga mtoto, lakini Mheshimiwa Rais Samia amekuwa ni balozi mkubwa sana wa kuhakikisha hatupati kifo cha mama na mtoto, na hasa katika nyakati za kujifungua. Inawezekana kama madaktari hao wangelikuwa ni wazembe, manesi na wauguzi, msaada huu leo usingelenga kumpa mtoto. Msaada huu ni uthibitisho kwamba hospitalini hapa pana watoto, na ni uthibitisho kwamba mtoto alizaliwa, ni uthibitisho wa umadhubuti wa wauguzi, wa manesi, wa madaktari ambao mtoto amekuwa ni zao la umadhubuti wao. Kwa hiyo nihitimishe kwa kuwapongeza wote kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya, lakini zaidi tutambue kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza ndiye balozi mkuu wa kuhakikisha mtoto anaishi katika mazingira hayo. Lakini mbili, nyinyi wawekezaji ambao mmekuja kuwekeza katika viwanda hivi, mmekuja kwa sababu ya sera nzuri ambayo imeasisiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili watu wetu waweze kuimprove maisha yao. Kwa tunaamini uwekezaji wenu una improve people's well-being, ina improve livelihood kwa ujumla wake, lakini mwisho tunawaandaa watoto wanaoweza kuwa na vifaa vizuri kuilinda afya yao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi mengi.